Kakamega ni kwamba kufuatia kuondolewa kwa mpango wa Edu Afya uliokuwa ukitoa ufadhili wa bima ya matibabu kwa wanafunzi, sasa mbunge wa Lugari Nabii Nabwera amewataka wazazi kujisajili na bima mpya ya SHIF kuwawezesha wanao kupokea matibabu wanapokuwa wagonjwa wakiwa shuleni. Na ni kama anavyotuarifu Joseph Amunya Otieno.
Akihutubu katika shule ya upili ya wasichana ya Lukhokho alipokutana na wazazi, walezi na zaidi ya wanafunzi 1300 wanaowafadhili kupata masomo katika shule na vyuo mbalimbali nchini, Nabii amesema ni bima ya SHIF pekee itakayowasaidia wanafunzi kupata matibabu.
Tulitoa Edu Afya, ile ilikuwa inatetea hii watoto. Usipojiandikisha kwa SHA, huyu mtoto hayuko covered kwa mambo ya matibabu. Wewe ikiwa uko na mtoto wako kwa hii program, usipojiandikisha kwa SHA tutamtoa, kwa sababu akiwa mgonjwa hawa principals hapo mwamke hawana Edu Afya. Hiyo tulikuwa tumewapea insurance ya wanafunzi, hakuna. The only insurance iko ni hiyo ya SHA. Sasa akipata emergency, huyu mwalimu atafanya nini?
Wanafunzi wanaonufaika na mpango huo wamehimizwa kutumia muda wao vyema shuleni ili wasajili matokeo mazuri.
Being a beneficiary of this scholarship means that you actually merited. The Honorable Member of Parliament sees a lot of potential in all of you. I pray that all of you will make him proud. And I have no doubt, because it is not only financial support. This is an investment.
Nabii amewataka walimu kuheshimu uamuzi unaofanywa na wadau wa elimu eneo hili na kutoingiza siasa katika masuala ya elimu, kauli yake ikiungwa mkono na mwenyekiti wa KEPSHA kanda ya Magharibi Andrew Tobias Omsale.
Yaani nikiwa rafiki yenu I become your punching bag. Omsale, Nat, go and talk to your members. Tuheshimiane.
Tunasomesha watoto, si wanapita mtihani. Sasa mwingine anakuja ameanza kununua wazazi, hata ajui transfer nani anatoa, ananunua wazazi ili wafanye maandamano yenye hayako. You can imagine. Ni nini, kitu gani hicho? Ni zawadi yenye anapatia watoto na wazazi Christmas.
Aidha, mbunge huyo ametumia fursa hiyo kuzindua fomu za maombi ya basari, huku meneja wa benki ya KCB tawi la Webuye David Kimaiyo akikariri kujitolea kwa benki ya KCB kusaidia katika masuala ya elimu.
Hawa ni wa scholarship full, kuna fomu zenyu huwa mnajaza. Wale wa basari pia tunaanzisha basari ya mwaka kesho leo, waende wajaze, tunatafuta pesa.
Tumesaidiana kwa njia mingi, hata Machengo Primary tulimeweka mabati.
Ndio.
Tumeenda pia tukachenga Lake Basin, tuko pale madarasa nne. So sisi tumekuwa partners, we are held by the Mkongo, si ndivyo mheshimiwa?
Yeah.
So tuko pamoja na yeye kwa njia yote.
Joseph Amunya Otieno, West TV Matete, kaunti ya Kakamega.